Ehe. Usiniambie. We, umekaribia? Yaani ungejua mimi nakusubiri. Ah, hebu acha masiala yako bana. Wewe niambie kama unanitania. Kweli? Basi mimi nakusubiri sasa hivi. Unajua kuna muda nilikuwa najiuliza, hivi ni huyu huyu Rebeka wangu au kuna mwingine? Ah, unajua penzi jipya linasumbua. Kwa hiyo najitahidi ili nisije nikakukosea. Unajua penzi jipya bana, huo ni penzi ambalo kwanza ni mwanaume au mwanamke asiyekuwa na makosa bwana. Kwa mimi sioni makosa yako. Kwa hiyo hapa nachokisubiri ni wewe. Ukishafika tu ushone.
Simoni, unataka uniambie ndio umekata tamaa kabisa kunitongoza? Naongea na wewe Simoni. Kwani mimi na kasoro gani? Ngoja kwanza. Unanifanyia hivyo? Naongea na wewe.
Nisikilize Wema. Kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nakuhitaji wewe, wewe haukuwa tayari kuwa na mimi. Nafikiri unakumbuka vituko vyote ambavyo ulikuwa unanifanyia. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanya maamuzi. Sasa utegemea mimi nifanye nini?
Hapana. Nimewahi kukuambia mimi sikupendi wewe?
Hata kama hukuniambia hapana ndio, lakini niliona mtu haelekei. Sasa mimi ningefanyaje?
Kukaa kwangu kimya, nilikuwa nakuchunguza wewe.
Unanichunguza?
Ndio.
Wema, mwaka mzima unamchunguza mtu? Sio kweli. Yaani huwezi kuniambia eti mwanaume wa karne hii unamchunguza mwaka mzima. Huo ni uongo. Sawa? Kama kwa sasa unanihitaji mimi, umeshachelewa. Nishafanya maamuzi. Sawa? Nishafanya maamuzi. Wewe endelea na mambo yako.
Sawa. Lakini ujue nakupenda na nilikuwa nakufikiria tu. Simoni, unakaa hapo unapiga simu unaongea na wanawake zako, najisikia vibaya, nakupenda.
Sasa ulitegemea mimi nifanye nini? Kama naongea na wanawake. Mimi sio Yesu ambaye alikuja duniani akaishi mpaka akaondoka hajawahi na mwanamke. Mimi sio Yesu. Umenielewa? Sio mimi. Kwa hiyo wewe nafasi yako haipo, nimeshabadilisha maisha na maisha mengine. Tafadhali naomba uniache.
Naumia Simoni.
Kinachokuumiza ni nini?
Nakupenda.
Nenda kaoge bwana.
Ila ukiwa ukijua mimi nilikuwa nakuchunguza tu.
Nenda kaoge bwana.
Hivi Simoni? Simoni. Hivi kweli kumbe hapo ndo unaoga, afu unamsubiria huyo mwanamke wako uje ufanye naye mapenzi?
Sasa wewe yanakuhusu nini kama mimi nataka kufanya mapenzi?
Naumia. Kwa nifanyia hivyo lakini. Kwa nifanyia hivyo lakini.
Mimi nakufanyia nini? Wewe mimi nakufanyia nini?
Unaona unachokifanya kipo sawa?
Mfanye mambo yako bana. Unakumbuka mimi kipindi kile kwanza nilipokuwa nakuhitaji wewe, wewe uliniletea mapozi. Sawa? Wewe endelea na mambo yako. Isitoshe, mimi nilijua kabisa mwanamke kama wewe siwezi kukuendesha bila hela. Yaani nilijua siwezi kukuendesha bila hela. Kwa hiyo ulivyokaa kimya mimi nikajiongeza. Kwa hiyo endelea na mambo yako.
Simoni, Simoni unanikosea sana. Yaani mimi ni unaniangalia tu kwa kunifikiria tu unaanza kuniwazia mimi napenda hela Simoni. Mimi hapa niko tofauti na unavyonifikiria. Mimi nilikuwa nakupenda wewe Simoni. Na nilikuwa nahitaji mwanaume wa kuja kutulia naye. Na ndio maana nilikuwa niko busy nikikaa nikikuchunguza wewe.
Sawa. Hebu acha na mimi nikufikirie kama ulivyokuwa unanifikiria. Ila kwa sasa nishafanya maamuzi. Kwa hiyo wewe oga, endelea na maisha mengine.
Simoni, sio kila mwanamke unayemuona unafikiri yeye ni mwanamke anayependa pesa. Na kwa sababu ulivyoniangalia mimi ukanichukulia nilivyo ukaniona mimi napenda pesa. Mimi na mapenzi mazito sana na wewe. Kaa ukilijua. Hata huyo unayemsubiria hana mapenzi na wewe.
Kupo na mapenzi mazito na mimi. Nilikuwa sijui. Mbona makubwa? Basi sawa, acha nikufikirie basi. Nitakujuza.
Sikiliza kitu kingine Simoni. Ninaumia kwa sababu mimi niliamini wewe utakuja kuwa mume wangu. Na mpaka naongea hivi bado nafasi yako ipo. Na nitaendelea kukupenda. Siku zote nitaendelea kukusubiria.
Wow. Sawa. Angalia usije ukasubiri mele ya poti bwana. Sisi ni wanaume. Oh, wewe bwana
Sitaacha kukupenda.
Wewe oga bwana, uendelee na mambo yako.
Unajua bodaboda atakuchelewesha. Haya, nakuja sasa hivi.